Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kukaribisha pia karibu kwenye chakula siku ya leo. Alafu ninakula sehemu ambapo kidogo pana hali ya upepo kidogo. Sasa mimi wakati nimeugua, nikapelekwa nchini India kwa sababu ya kutibiwa. Moja ya matatizo ambayo na masharti niliyopewa juu ya kupona kwangu kulikuwa sio kujihusisha, yani amri yake kwamba usijihusishe na ulaji kama huu, yani vyakula kadha wa kadha. Kwa hiyo nimezuiliwa kwa ajili ya kuleta afya yangu irejee, au kuna madhara ya nikiendekeza hiki chakula kuleta matatizo mengine. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka nikufundishe katika utumishi. Kuna wakati ambapo Mungu anaruhusu umtumikie, lakini unamtumikia katika mazingira fulani kwake ni ya utukufu, lakini mazingira ambayo unamtumikia sio mazuri, sio rafiki kwenye maisha yako ya kimwili. Kwa hiyo inafika hatua ili mradi uifanye kazi ya Mungu ikamilike katika mazingira hayo magumu. Hususan unaweza ukatumwa kwenda kutumika mahala fulani. Unaweza ukaenda kutumika mahala fulani ambako ni vijijini. Hauli chakula ambacho kisichohusiana na afya yako na mwili wako. Labda kuna masharti fulani kama mimi, lakini ndivyo umetumwa pale. Utafanya nini? Utaacha kuwahubiria watu? Maana yake unabidi kumwambia Mungu, Bwana, hiki chakula nilikuwa nakula zamani kilikuwa kiniletee madhara, lakini ni kweli kabisa madaktari tunapaswa kuwatii na kuwasikiliza, lakini dharura hii imetokea kwa sababu ya kazi yako Mungu. Ninaomba ushikamane pamoja nami. Ninatumia hiki chakula ukitie nguvu, kisiniletee madhara kutokana na kauli au maelekezo ya madaktari ambao umewaweka mwenyewe. Kwa sababu madaktari, Mungu anafanya kazi na madaktari pia. Ha? Anafanya kazi na madaktari. Kwa hiyo madaktari tunapaswa kuwapa nafasi kabisa. Sio kila jambo linahitaji tu kwamba kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu madaktari siwasikilizi. Hapana, unaweza ukafa pasipo kutumia akili za kiroho na za kimwili. Kwa lazima utumie akili. Wasikilize madaktari pia kwa sababu Mungu anawatumia. Sasa katika mazingira hayo kuna mahala unaitwa kwenda kutumika na mazingira yake hayahusiani na mwili wako katika afya. Utafanya nini? Utaiacha kazi ya Mungu isifanyike? Utaacha kuwahubiria watu kwa sababu kuna masharti kadhaa ambayo umepewa juu ya afya yako, ama utafanyaje? Maana yake lazima umtii Mungu aliyeruhusu uende ukatumiki pale. Maana yake yeye atakitakasa chakula. Maana yake yeye ataruhusu ule chakula ambacho kimezuiliwa kwa mfumo wa kibinadamu kwa sababu ya kazi yake, Bwana atakiganga hicho chakula na hakitakuletea madhara. Sasa katika huduma yangu ya mwaka jana na mwaka huu nimekuwa na huduma mahala pagumu sana, ambapo unakuta mfumo wa vyakula unakuta ni mgumu sana kupatikana pale kwa masharti niliyopewa. Sasa nafanyaje? Inabidi nile chakula kile kile ambacho kinapatikana, lakini nikimwomba Mungu anisaidie nimalize kazi yake, na Mungu amefanya hivyo. Amefanya hivyo. Na ngoja nikwambie, usije ukaenda kufanya jambo kinyume na daktari alivyokuelekeza, kinyume na Mungu katika utendaji wake wa kazi. Sikiliza, wakati Yesu amempanda mwanapunda, alipopita mahala fulani alishangiliwa kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Umeelewa vizuri? Punda akashangiliwa. Sasa huyu punda wakati Yesu amefika kule, amekwenda, amefika kule alipokuwa anampeleka upunda, Yesu akashuka kwenye punda. Sasa huyu punda akarudi. Wakati anarudi huyu punda, yeye njiani akapita ile njia akasema kwamba oho, nilikuwa napita nashangiliwa, sasa ngoja nipite, nitakapopita nitashangiliwa tena. Kumbe amesahau kilichomfanya yule punda aweze kumshangiliwa ilikuwa ni yule aliyembeba. Kwa hiyo ogopa sana usije ukaingia kwenye anguko hili ama kwenye uharibifu, kwamba utakula chakula ama utaacha kutumia maelekezo ya madaktari katika mazingira ambayo hayahusiani na kazi ya Mungu, kwamba Mungu tu ataingilia kati. Hapana, hapo utajikuta uko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo nakwambia hivi, shikilia maelekezo ya madaktari usije kufa.
Umeelewa vizuri? Lakini pale panabidi kwamba kuna mahala Mungu amekutuma na kuna mahala Mungu anataka kuwakomboe watu. Popote pale ambapo unahitajika ukapeleke Injili, unapaswa kumwambia Mungu, katika mazingira haya kisitokee kitu cha kunizuia kuifanya kazi yako kwa utukufu wako. Maana ulisema ya kwamba mtakula vitu vya kufisha na havitaweza kuwaua, mtakanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo ina maana hiyo inakuja katika nguvu ya, katika kazi yake, katika mfumo wa kazi yake. Usiyachukulia hayo maandiko matakatifu eti nje sasa na matakwa ya Mungu na maelekezo ya Mungu ukayatumia hayo maandiko, utakufa. Utakanyaga nge, itakung'ata. Umenielewa? Utakula vitu, utauawa. Umenielewa? Lakini ukiwa katika maelekezo ya kimungu, ndipo kile kinafanya kazi. Ile nguvu ya Mungu inafanya kazi katika maelekezo ya kimungu. Sasa huyo unamuona mwanapunda. Mwanapunda yule akasema, oh, nimeshangiliwa. Hebu Yesu akashuka, mwanapunda akarudi, anatafuta kushangiliwa. Sasa amefika pale, mbona anashangaa, mbona wanishangilii? Mbona watu wamenuna? Hasa mbona hawanitandikii tena nani? Inakuwa kwaje? Ni kwa sababu alishindwa kuelewa kwamba ukimshusha Yesu, ukimuondoa Yesu, ukitoka kwenye matukio ya Mungu, maana yake ni kwamba lazima utapata matatizo. Kwa hiyo ina maana nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mazingira yoyote yanayohusiana na Mungu, mahala ambapo umeagizwa na Mungu, mahala ambapo unajua hapa ni sehemu ambapo namtumikia Mungu, iwe ofisini mwako, iwe mahala popote ambapo umekamatwa, lakini kwa sababu ya Kristo, Mungu aliwatetea Nebukadnezar, aliwatetea Shadrach, Meshach na Abednego, akawatetea katika tundu, katika tanuru. Ndio maana waliingizwa mle, hawakuogopa kwa sababu walijua wako katika agizo la kimungu. Kwa ndio maana hawakuogopa. Lakini usije ukafanya ujasiri nje ya utekelezaji wa mambo ya kimungu, utajikuta uko peke yako, utajikuta uko peke yako, utajikuta uko peke yako. Kwa hiyo jua wewe mtumishi wa Mungu, katika mazingira yote ni kweli Mungu anakulinda. Sasa usije ukafanya mambo yaliyo nje na utukufu na maelekezo ya kimungu, alafu ukasema Mungu atanitendea. Usimuingize Mungu ambako hahusiki. Utashangaa Mungu ananyamazaga hapo. Nakwambia. Ndio maana unaweza ukala hizi chips, mimi naita vitu vya kufisha sasa hivi. Hapa ndio natimiza lile andiko, mtakula vitu vya kufisha, mtakula sumu. Hii ni sumu kwangu, naita ni kama sumu. Achilia sumu ambazo niliwekewa huko Mbeya kwenye chakula. Mliona kwenye mitandao nimewekewa sumu, nilieleza kidogo. Ya achilia sumu. Sasa nazungumza sumu kwa lugha ya kwamba hivi vitu madaktari wamenizuia nisivile. Kwa hiyo kwangu ni sumu, ambapo wanajua katika matatizo yangu sipaswi kula hivi vyakula. Na ninapokula hivi vyakula kweli vinaleta shida kwanza, matatizo makubwa. Lakini nataka nikwambie katika utekelezaji wa kimungu kuna miujiza inatendeka. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo utakula vitu vya kuficha. Sasa hivi vitu mimi nakula vitu hivi. Kwanza hivi vyakula wanaume sisi Wasukuma hatuli hivi vitu. Unakulaje vitu hivi mwanaume? Ndio maana vijana sasa hivi wanasema, ho, nina matatizo ya nguvu za kiume. Nina matatizo ya nguvu za kiume. We kijana umeendekeza kula vyakula kama hivi vya kwenye ndege hivi. Watu wanaofanya kazi kwenye ndege hawafanyi kazi ngumu. Hawezi kula vyakula vya kufanya kazi kwa nguvu. Na hata kama unafanya kazi kwenye ndege, huwezi ukala vyakula masaa 24 unakula vyakula kama hivi. Vitakuletea madhara masaa 24, alafu utasema una nguvu za kiume. Utaanza kuhangaika na madaktari, utaanza kuhangaika na wazee, utahangaika na mitishamba. Utaanza kunywa vitu vya ajabu ajabu kutafuta nguvu za kiume. Nguvu za kiume Mungu amekuumbia automatically, huwa haziishi. Lakini Mungu anaporuhusu kula chakula, unakula chakula ambacho kinaweza kuleta afya kwenye mwili wako. Shida iliyopo, vijana wengi wanakula vyakula kana kwamba wanakula vyakula, wameshindwa kuelewa kwamba vyakula ndio vinatengeneza nguvu za kiume kwenye maisha yao. Vijana wengi wana stress, vijana wengi wanalia kwamba hawana nguvu za kiume. Kumbe ni kwa sababu tu kwamba wanakula vyakula ambavyo haviwaletei afya kwenye mwili wao. Na sasa unaona vijana wengi wanalia sana. Ah, mtumishi, mimi ndoa yangu haiendi sawa. Mtumishi, nimeachwa. Mtumishi, nimefanyaje? Unamuuliza swali moja. Unafanya kazi gani? Anasema mimi bwana, mimi niko nafanya kazi huko na nabeba kokoto. Au unafanya kazi gani? Mtu anakuambia kuanzia asubuhi mpaka jioni niko busy na kazi mtaani. Kazi tena ngumu ngumu ngumu.
Za kubeba mizigo. Kijana huyu. Alafu akitoka hapo anaenda kula vyakula kama hivi. Amasahau kwamba ana jukumu la kufanya kazi mchana, lakini ana jukumu la kukutana na familia yake usiku. Sasa hapo katika hali kama hiyo, nataka nikwambie 100% ifikie hatua uelewe Mungu alivyokuumba alikuwa amekutengeneza ukiwa umekamilika. Vijana wengi wanalia na matatizo ya upungufu wa afya ya mwili, afya ya mwili, lakini kwa sababu ya vyakula hivi. Sasa maandiko matakatifu yanasema utakula vitu vya kufisha na kwa maelekezo ya kimungu katika mazingira ambayo amekuagiza, na havitakuua. Sasa hiki kitu mimi ninakula hakitaniua, hakitaniua. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, mtumikie Mungu katika mazingira yoyote yanayokusibu. Alafu nyinyi watumishi, masuala ya kuchagua mahala pa kulala, acha. Ukienda mahala ambako unaona hapa mtu anaweza akalala na hapana madhara kwako, lala. Ukiona hapa ndo chakula wanakutengea dagaa na kesho ni dagaa, kula, acha. Mungu anataka usimame mahala popote pale umtumikie yeye. Niseme tu kwamba mtakula vitu vya kufisha, lakini kwa maelekezo ya kimungu, isije kwa nje ya maelekezo ya kimungu, utakufa. Sasa usije ukaniangalia hapo ukaanza kuiga. Oh, nimeambiwa nilikuwa na maelekezo ya daktari na yaacha, mtumishi nimemwona anakula tu. Utakufa kesho na Mungu atakushangaa umekosa akili. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hata hapo ni kukosa maarifa. Kwa hiyo acha kufanya jambo la maelekezo ya kidaktari kama kuna mazingira yanahitajika nguvu ya Mungu itende kazi, lakini yanaingiliana na hayo maelekezo ya madaktari. Kwa hiyo ni vizuri kumtii Mungu kuliko kumtii daktari katika mazingira haya, na Mungu atakushikilia. Niseme tu Mungu akubariki, nikutakia neema, nikutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika eneo hili niko nina shoot video ambayo ni maandalizi ya kuikamilisha video ya Asante Yesu. Mungu akubariki sana. Nadhani audio iko hapo ambayo naamini ni wimbo ambao unalenga sana maisha yangu juu ya shukrani Mungu alikonitoa katika mapito mbalimbali, afya yangu na maelezo yote ambayo nimejielezea, na wengine wote ambao mnanitazama, naamini nyimbo hii imeendelea kuwabariki watu wengi. Kumbuka kwamba kila kitu Mungu ameshakutendea, lakini wewe tu hauna moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu hata kwa pumzi hiyo. Sio kwamba kushukuru Mungu mpaka ujenge majumba, sio kwamba kumshukuru Mungu mpaka upate mtoto, sio kwamba ushukuru Mungu mpaka uwe na magari. No, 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 no. Cha kwanza ni afya yako na pumzi yako. Hicho ndio kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtakula vitu vya kufisha na havitakufisha. Mungu akubariki sana, asante sana. Ni vijana wangu hapa niko nao, wao wanasema mtumishi, chips hizo bwana tunakula tu. Hicho ndio chakula chetu. Wananiambia unyama chakula, yani chips, wao wanakuambia unyama mtumishi. Yani muda wote vijana hao wanasema mtumishi, yani ndio chakula unyama. Ambia unyama kijana, baadaye utaanza kulialia, afu hapo ndio utaniambia siku hizo unasema mtumishi, nina matatizo familia yangu. Nakwambia sasa unaanza una matatizo ya familia yako, haya kula huo unyama sasa. Ndio nawaambia hao vijana kwamba wewe endelea kuona vyakula hivyo ndo unyama vya kisasa. Kula hivyo vyakula hivyo ambavyo havina protini ndani ya mwili wako, havina vitamin. Halafu unasema ndo vyakula vya kinyama hivi, unyama unyama. Sasa utafika huko ukubwani, utalia unyama ndani ya ndoa yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.